Hapa ni katika Chuo Kikuu cha Teknolojia cha India, Kampasi ya Zanzibar, IIT Madras, kilichopo katika kijiji cha Boleo, mkoa wa Mjini Magharibi, wilaya Magharibi B. Akizindua chuo hicho, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema Zanzibar anataka kuona watu wakija kuwekeza baada ya muda mfupi wameshapata kila kitu ili waanze uwekezaji.
Na kwa kweli katika ndoto yangu hiyo sikuwahi kufikiria kwamba chuo kikuu cha kwanza kitakachokuja Zanzibar kitakuwa ni miongoni mwa vyuo vikuu bora duniani kama hiki cha IIT. Nataka niwaeleze Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla kwamba hapa tumefanya kazi nzuri sana ya kukileta chuo hiki hapa, na ni matumaini yangu kwamba vyuo vingine vingi vitafata.
Taasisi hii ni ya kwanza kwa ubora nchini India kuliko ni vyuo vyote tunavyovijua. That is the best university ranked. Lakini katika masuala ya teknolojia pia ni first ranked katika nchi ya India. Tukija kwa general kwa dunia tunasema ni chuo kama 253. Lakini ukiangalia vyuo vyetu Tanzania vyote tulivyonavyo vinaanza katika hadhi ya dunia ni 1000 na. Kwa hiyo hichi ikiwa ni cha 200 kwa dunia nzima, we are very far.
Hata hivyo, Rais Mwinyi amesema uwepo wa chuo hicho kutasaidia kupunguza changamoto ya teknolojia.
Uanzishwaji wa kampasi hii pia utatoa fursa ya ushirikiano kati ya watafiti na wataalamu wa ndani na nje ya nchi. Hali hii itasaidia kuhamasisha uvumbuzi na kuongeza uwezo wetu wa kukabiliana na changamoto za kiteknolojia.
Tunajua kwamba hichi ni moja kati ya chuo bora na ina ofa elimu kubwa sana. Elimu hiyo ambayo mimi nitakuja kuisambaza zaidi pamoja na kutumia elimu hiyo hiyo kuiendeleza nchi yangu.
Tuko pamoja wote, tunafurahia hapa, alafu pia professors wanasaidia vizuri sana na wanafundisha vizuri sana.
Katika wanafunzi 46 wanaosoma chuoni hapo, wanafunzi 21 ni Watanzania. Kutoka visiwani Zanzibar, Tumwa Saidi, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.